Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaenda na upepo wa uongozi. Kwa hiyo sisi tukayatafuna yale matapishi yetu tuliyotapika, kwa sababu tulitaka mechi tarehe 15 bila kile kitu ambacho tulikuwa tunakidai kupewa, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga wakasimamia misimamo yao, hatutaki kucheza mpaka vile vitu mlivyotuahidi vifanyike. Wakashindwa kutoa, Yanga wakatimiziwa matakwa yao. Wametimiziwa kivipi? Watu walioenda kuzikalia zile kanuni wamechoka ile sehemu husika, si ndio watendaji? Yanga wamekubali kucheza tarehe 15 25. Wa mpira. Mimi naongea football. Sihitaji kuongea comedy. Kwa hiyo tulipotoka tarehe 8 kwenye barua ya Simba wao wakaandika kwamba hatutocheza mechi yoyote, achilia dabi, mechi yoyote mpaka hawa watu waliowazuia Simba kwenda kwenye kanuni yao ya kufanya try siku moja kabla ya mechi wachukuliwe hatua. Simba wao wakaandika hivyo. Kwa hiyo wakaenda bodi ya ligi nao wakaandika kwamba Simba kuna sehemu mlikosea, mlikwenda uwanjani bila communication na uongozi wa uwanja, si ndivyo? Kwa hiyo wakasema hivi, bodi ya ligi wakasema hivi, hatutotaja tarehe ya mechi mpaka tutakapojiridhisha na hawa wahuni ambao wamejitokeza. Kulikuwa kuna vitu viwili ile mechi ikaahirishwa. Walisema kwamba kuna viashiria vya rushwa pamoja na ukosefu wa amani, yani usalama. Kwa hiyo wakasema hawatatangaza tarehe ya mechi mpaka waje watoe evidence ya wale watu walio. Sasa tarehe ya tarehe 15 ikatajwa pasipo bodi ya ligi kuja na majibu. Simba wakasema ile mechi wanaitaka. Unaitaka vipi wakati wewe ulisema hautocheza, sio dabi tu, hautocheza mechi yoyote mpaka wale watu waadibishwe. Unaendaje kwenye mechi wakati haujadhihirishwa, kesi yako haijatoa hukumu? Kwa hiyo mimi ninaamini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaenda na upepo wa uongozi. Kwa hiyo sisi tukayatafuna yale matapishi yetu tuliyotapika, kwa sababu tulitaka mechi tarehe 15 bila kile kitu ambacho tulikuwa tunakidai kupewa, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga wakasimamia misimamo yao, hatutaki kucheza mpaka vile vitu mlivyotuahidi vifanyike. Wakashindwa kutoa, Yanga wakatimiziwa matakwa yao. Wametimiziwa kivipi? Watu walioenda kuzikalia zile kanuni wamechoka ile sehemu husika, si ndio watendaji? Yanga wamekubali kucheza tarehe 15 25. Kwa hiyo huu mpira wetu tunakoupeleka tunaupeleka sehemu sio sehemu sahihi, kwa sababu tunatengeneza vitu ambavyo tunashindwa kuja kuvifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini, umeona? Kwa hiyo mimi naamini mpira wetu ili uendelee kuseto ni lazima tutumie, tuhakikishe tunahakikisha tunatafsiri kanuni na sheria za mpira.
Moja kati ya watu ambao nilikuwa nawasikiliza pamoja ni wachambuzi baada ya dabi kukamilika ni kwamba Simba itakiwa ifanye usajili kuendelea kuboresha kikosi kwa ujumla wake. Na wewe ni moja kati ya watu mnaunga mkono kwamba Simba isajili iboreshe kikosi kwa ujumla wake?
Of course, yani sio usajili mkubwa. Tukisema tunafanya usajili mkubwa, tunaendelea kutengeneza timu. Mimi naamini tufanye maboresho. Kuna baadhi ya watu pale watupishe, si ndivyo? Kwa eneo la finishing kuna baadhi ya wachezaji ambao kidogo hawana ile krimu ya kuchezea Simba Sports Club. Falsafa ya Simba, tuna dominate mpira. Simba falsafa yake ni kumiliki midfield wengi, kukimiliki mpira. Na ndio maana hata mechi ya juzi uliona Umudi Milod aliingia na falsafa ya viungo watatu. Maana yake alikwenda kuwaheshimu Simba. Alihitaji kwenda kukaa katikati kumiliki mpira. Alijua Simba, athari ya Simba ni katikati, si ndivyo? Kwa hiyo ukimwangalia mpinzani wako anaenda kukuheshimu, anakuwekea Duke ya Buya, anakuwekea Mudathiri, anakuwekea Ucho. Moja kwa moja ni kwamba amekuheshimu, anahitaji heshima katikati, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Simba waende kufanya maboresho kidogo kwenye kikosi chetu. Naamini kabisa tuna kikosi kizuri sana. Yeah, tunaongelea mpira lakini watu wasinihukumu vibaya. Haya ni maoni yangu.
Kabisa. Wewe ni mtu ambaye unajua kweli kulizungumza boli vyema. Mliwafunga watani zenu kwenye misimu minne ya nyuma, mlichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hii leo wamewalipa nyie, Na kunakuwa na ule mtaratibu wa kupishana kwa kuchukua ubingwa. Kuna nafasi kwa hii ambayo naiona Young Africans wanakifanya. Kuna namna msimu ujao ile competition mtaionyesha kwa ukubwa.
Kwenye mpira chochote kinawezekana. Simba kwenda kuchukua ubingwa au Yanga kuendeleza hiki ambacho kifanya. Kikubwa ni kuangalia taarifa ya kocha inasemaje. Je, taarifa ya kocha tunakwenda nayo kuifanyia maboresho kama alivyotuelekeza ndani ya kocha, si ndivyo? Kwa hiyo ni kuyaheshimu maamuzi ya kocha, kwa sababu Simba wachezaji waliosajiliwa Simba pale na Fadlu Davids ni watatu. Nikutajie? Wachezaji waliosajiliwa Simba pale ni wachezaji watatu. Elia Mpanzu, Ateba na Pimpin Kamara. Hao wachezaji wote hao wengine hawajasajiliwa na kocha. Kwa hiyo tumwachie mtu ambaye ana taaluma yake, ana vision yake ya kumuona mchezaji huyu nikimleta atakuja kunipa kitu kwa falsafa yangu mimi. Yaani kwa mifumo yangu huyu atakuja kuwini. Na kitu cha kwanza ambacho mimi nawaomba uongozi wasimwachie Fadlu Davids.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo viliwaangusha sana, naweza nikakubaliana, usijui utakubaliana na mimi, kwenye msimu baada ya kupewa ubingwa mara 4 mfululizo mliwauza baadhi ya wachezaji. Hapo namzungumzia Luis Miquissone, Clatous Chota Chama ambao waliondoka. Baada ya hapo Young Africans wakaanza kufanya yao. Na hichi ambacho anakifanya Young Africans, akuondoka kwa Aziz Ki, inasemekana pia Mzize huenda akatoka. Athari hii unaiona kwa watani zako?
Mimi naona swala la mchezaji kuingia kutoka ni jambo la kawaida, kwa sababu biashara ya mpira ndivyo ilivyo. Sawa eh? Lakini kitu cha kwanza ni kumaintain na kikosi chako kile kile. Ndio eneo la Yanga ametuwini. Hawajawaachia wachezaji. Hawajaachia wachezaji. Walibaki na kikosi kile kile. Kwa hiyo wao walichokuwa nakifanya ni kwenda kuongezea maboresho. Ameingia Prince Mpumelelo Dube, ameingia Clatous Chota Chama, ameingia Duke Abuya, ameingia mtu anaitwa Israel Patrick Mwenda. Hawa wote walikuwepo hapa hapa. Ligi wanaijua vyema. Yaani ukimtoa mchezaji hapa, Chama ukamwambia twende Sokoine Mbeya, anakijua vizuri kile kiwanja cha Mbeya. Ubaya na uzuri wa kiwanja cha Sokoine anakijua Chama. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu ambacho cha kwenda kuharibisha kwenye performance yao. Mimi ninachowaomba uongozi wangu, kama wanafanya rotation ya wachezaji, wasitoe idadi kubwa ya wachezaji, wafanye maboresho kujazia mashimo ambayo yanaonekana, ili twende na tuna kikosi kizuri sana cha kukompiti na timu yoyote, lakini kufungwa isiwe sababu ya sisi kujidrop kwamba hatuwezi kukompiti msimu unakuja. Mimi kama Sam Simba na uhakika 25 26 tunachukua ubingwa.
Sam, nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Sawa, hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye ubingwa, sherehe za ubingwa wa klabu Young Africans, ambao ni unywaji wa supu ya ngamia ambao imekuwa ikiendelea kufanyika hapa.